Hata Rambo anafaa kuwa hapa. Rambo anafaa kuwa hapa. Talking about my boy child, eh? This man Beenie Man. Yani enye some things I don't expect from some people, but anyway ni sawa tu. So Beenie Man ameunveil manzi yake na amedecide manzi yake ni ex girlfriend wa BFF wake Bounty Killer. Eh, amedecide unajua ni aje huyu alikuwa manzi ya Bounty Killer, lakini unajua ni aje inaweza ina work out lakini Beenie Man kai. Yani Beenie Man ni nini mbaya? What's the problem? Lakini Beenie Man amekuanga tu bad boy. Ukiangalia tu history yake pia na magialdem na nini na nini, ako tu na history ingine tu ya he's a bad boy. But anyway, amedecide mimi nachukua huyu ex girlfriend wa Bounty Killer na anakuwa manzi yangu. What you think about that? Wewe mwenyewe kama boy child hapo ama kama girl child unachukuana na ex wa BFF wako, not just anyone else. Huyu ni I mean, you know the history ya Bounty Killer na Beenie Man. Si mnajua history wadau. Sasa imagine ameamua, unajua ni aje, kama ni mbaya mbaya, if it's bad it's bad. Eh, let's do this. Ameamua, unajua ni aje, mimi nachukua huyu girl dem na move in na yeye. Sasa wewe kama boy child unaweza chukua chalia, unaweza chukua manzi ya BFF wako, hata kama ni ex, walikuwa wameachana ni ex, ama pia wewe kama girl dem unachukuana na boy mwenye alikuwa ex wa BFF wako. I don't know, mi naifindigi, sijui naifindigi ikiwa aje, naonanga ni kama it means at that particular moment ulikuwa una eye huyu boy child ama huyu girl child wakiwa na yeye, as in seriously. Wacha ni Rambo, formation ni gani?
Yeah.
Uko rada?
Rada safi.
Naulizaje?
Ehe.
Sema for example saizi Shatabwizo Shatabwizo
Mm. Mm. Mm.
ameachana tuseme na dem fulani, si nyinyi ni mabeste, mmetoka mbali, mmetoka far, amchukuane na yeye.
Ehe. Si mabeshte. Eh. Mhm. Eh.
Nachukuana na yeye, wako na dem, wamalizane na huo dem, na walikuwa serious, ati ilikuwa jokes, na move on, na hata dem move on.
Na move on.
Wewe unaweza chukua huo dem pia umfanya kwa dem yako na hata umpatie bola kwa mama akuzalie. Inawezekana kweli bro? Unaweza kuba eh?
Eh. Eh.
Unaweza kubali?
Si mimi nakubali tu.
Awe kwenda aje sasa bro?
Si girl dem ni girl dem. Maana expiry date.
Guy, umeniangusha leo. Beenie Man alichukua Beenie Man alichukua ex wa nani?
Girl dem ni girl dem.
Bounty Killer.
Ehe.
Unaona weni uko sawa bro, umetoka wapi leo?
Ina die juu. Juu si sister yake ama sister yangu.
Bro, umetoka wapi leo usiku? Ah, hapana, hapana. No, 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 no. Cheki wadau. Wewe unaweza kubali mtu wako sasa hivyo, mtu wako mko naye, mko fiti, mmeachana ni ex, unaweza kubali mtu wako date BFF wako? How? Hakuna cheki lawama. Mimi naweka lawama ni kumaanisha tena nilikuwa naye ulikuwa na meza ya mate. So sasa hizi vile nimeachana naye ndo una decide kukuwa na yeye. Beenie Man umechoma by the way.
So utakaje single na umeweza?
Madem ni wengi, lazima uende uwe wa BFF wako. Madem ni wengi hii mota bro.
Si labda huu rafiki yangu alilalisha na mdema ameweza.
By the way, I can't.
Ona.
Siwezi deal na wewe saizi. Ni Monday morning brother, sijui umetoka wapi lakini uko kwenye umetoka ni kama hukupelekwa vizuri na rada. Yaani unaweza chukua ex wa Shata na kuwe mama wako na akuzalie na muoane na mkae for unaweza.
Ehe. Eh. Eh.
Utakuwa tu sawa, utasikia poa.
Eh.
Ah.
Cheki, kama alikuwa ameweza kanaenda sana.
Bombo. Cheki bombo class. Bro, it's a bombo class. Chekeni wadau. Hashtag ni WaksTikiTaka, SMS number 22106. Niambieni wewe mwenyewe unaweza kubali. Can you accept? Can you agree? I just can't make you nimekwara hiyo story. Anyway, kazidi tena.